Leo hebu tupige story kidogo kuhusiana na hili jambo la kuahirisha ahirisha kazi ama majukumu. Wakati mwingine unaweza kujikuta kwamba una majukumu fulani ya kutekeleza, labda kazi za siku hiyo, lakini ukajikuta kwamba unaahirisha tu kwamba bwana, nitalifanya, hili nitalifanya kesho, jambo ambalo pengine ungeweza kulimaliza siku hiyo hiyo, lakini unajikuta unaahirisha ahirisha tu. Sasa leo hebu tuzungumze kidogo, kwa sababu imekuwa pia ni tatizo ama ni changamoto kwa wafanyakazi wengi kwamba unakuta mtu anashindwa kutekeleza yale majukumu kwa wakati na nini na vitu kama hivyo, kwamba anaahirisha ahirisha. Sasa kuahirisha ahirisha huku manake si kuzuri. Actually wewe kama ni mfanyakazi, hata ukiwa na kazi zako tu za kibinafsi, sio lazima iwe katika mazingira ya kazi, lakini hata kazi zako binafsi, kitendo cha kuahirisha ahirisha mara kwa mara manake kinakuwa hakileti picha nzuri. Lakini kwa wewe mfanyakazi, manake ni kwamba ukiwa unaahirisha ahirisha sana kazi huzimalizi, maanake ni kwamba huoni kwamba hiyo inakushushia hadhi yako. Inawezekana watu walikuzoea katika hadhi fulani fulani, lakini wewe kazi unaiahirisha ahirisha au malizi, inakushushia hadhi yako ya kifanyakazi ama ya kiutumishi. Lakini pia wakati mwingine inaweza kukupa tu hata sonona zisizokuwa na lazima, kwa sababu sasa unaahirisha, una sababu za msingi. Kwa maana hata sonona unayoipata labda kwa sababu ya kukimbizana na deadlines, kwa sababu ya pressure za kazi, mwisho wa siku unajisababishia mwenyewe matatizo ya sonona yasiyokuwa ya lazima. Lakini pia unapoahirisha ahirisha sana kazi, maana ni kwamba unapunguza uzalishaji. Wewe umekaa ni unatakiwa produce labda kitu fulani kwa siku, utoe matokeo fulani ya production yako ile, lakini unaahirisha jambo lilikuwa leo limalize, unalipeleka siku wiki ijayo, unalipeleka kesho kutwa. Kwa maana yake unapunguza uzalishaji, mwisho wa siku unaitia hasara taasisi yako, unaitia hasara kampuni, unaitia hasara ofisi yako. Kwa hiyo kuna madhara mengi ya huku kuahirisha ahirisha kazi. Kwa hiyo ndio maana sasa leo nikupe walau mbinu tano za kukusaidia wewe kuepuka kuahirisha ahirisha mambo, kwa sababu hayo madhara mwisho wa siku atakudhuru wewe mwenyewe, atadhuru taasisi yako, kampuni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa jambo la kwanza la kusaidia kuepuka kuahirisha ahirisha mambo ni kwamba hebu jua basi chanzo cha kwa nini unaahirisha. Kwa nini leo kila ukipanga jambo unaahirisha? Kwa nini kila ukipanga kazi yako bwana, napanga ni fanya hii kazi nimalize, lakini unajikuta kwamba unaahirisha. Sasa hivi jiulize, kwa nini unaahirisha? Jua chanzo cha kuahirisha. Sasa unaahirisha kwa sababu labda unakuwa bored. Maana utakubaliana na mimi mtazamaji wangu kwamba kuna wakati unaweza ukapewa kazi, unaona kabisa hii kazi inaboa, hii namna ya kuifanya. Yaani kazi ambayo you are not happy kuifanya. Labda ni aina fulani ngumu ngumu hivi, kwa hiyo inakuboa boa hivi namna ya kuitekeleza. Kwa hiyo unajikuta unaahirisha. Kwa hiyo lazima ujue chanzo cha kuahirisha ni kitu gani. Wakati mwingine unaweza kukuta tu hauna motisha ya kufanya ile kazi, unajikuta unaahirisha. Lakini pia labda kazi ni ngumu. Unaona sasa hii kazi naianzaje? Mbona ngumu sana? Kwa hiyo unajikuta nitaifanya. Sasa mwisho wa siku ndo unapata madhara mbalimbali. Kwa hiyo jua chanzo cha huko kuahirisha kwako. Ukishajua chanzo, maana yake itakusaidia sasa kuweza kuepuka kuahirisha ahirisha kazi. Jambo la pili, mtazamaji wangu, la kusaidia kuepuka huko kuahirisha ahirisha mambo, maana yake zingatia sana to do list yako. Hii issue ya to do list nisha kuzungumza katika moja ya mada zangu kwamba jitahidi sana uwe na to do list. Yaani unapokuwa na majukumu fulani lazima uwe na kama noti book hivi. Unakuwa kila siku unakuwa una noti yale majukumu yako muhimu ya kutekeleza, ndio ile inaitwa to do list. Kwa maana kwamba bwana, leo nitakuwa na majukumu haya, labda nitatekeleza majukumu 10 haya, la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la 10. Kwamba hili labda nalitekeleza leo, hili nitalitekeleza kesho, hili nitalitekeleza kesho kutwa. Kwa hiyo ukizingatia ile to do list yako vizuri, kwanza uwe nayo, lakini pili ni kwamba uizingatie sasa kwamba hakikisha kwamba ile to do list yako unaitekeleza barabara, yale majukumu yako unatekeleza. Kwa hiyo ile to do list itakuwa inakuguide kwamba bwana, hapa nitakiwa nimalize haya majukumu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hutaweza kuahirisha ahirisha hayo majukumu ama hiyo kazi ambayo unapaswa kuifanya. Lakini jambo la tatu, mtazamaji wangu, ni kwamba jitahidi sana uwe na mipango ya utendaji kazi ambayo inaendana na malengo yako, lakini inaendana na malengo ya mwajiri ama malengo ya taasisi, ambayo pia inaendana na malengo ya watu wengine. Unajua ukiwa na mipango mizuri na malengo yale ambayo yenye kufikiwa, jiwekee malengo ambayo unahakikisha kwamba unaweza ukayafikia malengo, lakini pia na mpango bora wa kuyatekeleza, kwamba nitakiwa lianze hili, lifuatie hili, hili litachukua muda gani, hili litachukua gharama kiasi gani, na vitu kama hivyo. Lakini muhimu ni kwamba pia angalia kwamba yale majukumu unayoyafanya ujue kabisa yanaathiri na majukumu ya mwajiri, kwa maana kwamba yanaathiri moja kwa moja, kwa sababu kumbuka majukumu yako pale kazini maana lazima yaendane na yale malengo ya mwajiri, malengo ya taasisi, malengo ya kampuni.
At the same time pia kuna malengo ya wenzako, kwa sababu utatekeleza hili ili na wenzako wanatekeleza. Kuna majukumu mengine ili wenzako watekeleze, maana lazima na wewe utekeleze. Sasa kitendo cha kuahirisha ahirisha, maana unawasababisha na wenzako wanashindwa kutekeleza majukumu yao, na mwisho wa siku yale majukumu ya kitaasisi yanakwama. Lakini sasa kumbuka kwamba wewe ndio unakuwa chanzo. Sasa unajisikiaje? Kama ni chanzo cha kukwamisha majukumu ya taasisi yasiende, wewe ni chanzo cha kukwamisha majukumu ya wenzako yasiende. Kwa hiyo kuwa na mpango na malengo ambayo yanaweza kutekelezeka ili usikwamishe wenzako na ili usikwamishe pia taasisi yako kwa jumla. Jitahidi sana kumanage muda wako vizuri. Wewe una masaa 8 labda ya kazi, una masaa 10 ya kazi, una masaa 6 ya kazi. Sasa jitahidi ule muda wako wa kazi, jaribu kumanage vizuri. Acha mambo ya hovyo hovyo, fanya mambo ambayo yamekuleta kazini. Manage muda wako vizuri. Kama ni kwenda kupata lunch, nenda kapate lunch. Lakini kama labda ni kwenda kupata chai, tumia effectively ule muda, lakini mwisho wa siku rudi na fanya kazi yako vizuri. Tekeleza kazi yako kadiri ya muda unavyokupaswa ufanye. Kwa hiyo ni muhimu sana mpenzi mtazamaji wangu uweze kumanage muda wako wa kazi. Hakikisha kwamba unautumia effectively ili kuepusha kuahirisha ahirisha kazi zako. Mtazamaji wangu, jambo la mwisho ni kwamba jitahidi sana kuepuka vile viharibifu mahala pa kazi. Siku hizi mtazamaji wangu, unakuta makazini humu, sio makazini, hata maisha mtaani pia unakuta kuna vitu vingi vya teknolojia hivi, hasa simu, kompyuta hizi, laptops, unakuta kwamba vimeathiri sana utendaji wa kazi wa watu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mtu anatumia muda mwingi sana akiwa labda anachati WhatsApp, akiwa na yuko kwenye social media, yuko nyingine, vitu kama hivyo. Kwa hiyo jitahidi sana kuepuka. Ifikie mahali hata kama unaweza kuzima simu ili ufanye kazi zako vizuri, zima. Labda kama simu ni muhimu, pengine ndio kuna mahali utapigiwa, utatakiwa utoe taarifa fulani, utatakiwa hivi vitu kama hivyo, unaweza usizime simu, sio lazima sana uzime, lakini basi weka silent. Au hata kama itakuwa ina simu yako iko wazi, kwa sababu kuna mazingira lazima upokee hiyo simu pia, lakini jitahidi basi uwe ni kupokea tu simu. Kama kuna masuala muhimu sana ya kufanya kwenye ile simu, fanya. Lakini vinginevyo kama utajikuta kwamba unaingia huko, labda unaingia YouTube tu muda wa kazi, unaingia YouTube, unaingia kwenye WhatsApp huko, kwenye Instagram na mitandao yote ya kijamii unaingia ingia, mwisho wa siku huwezi ukatekeleza majukumu yako vizuri, na hatimaye utajikuta unaahirisha ahirisha mambo. Kwa hivi viharibifu hivi, hasa hivi ambavyo vinatokana na teknolojia ya kisasa, hebu viepuke. Weka simu yako pembeni, fanya kazi. Achana kabisa na hizi habari za WhatsApp wakati wa kazi, achana na habari za sijui wapi, labda Instagram huko, mitandao ya kijamii yote wakati wa kazi, achana navyo. Kwa hiyo jitahidi sana kuviepuka vitu kama hivi. Kwa mwisho wa siku ni kwamba utajikuta kwamba ni majukumu yako ambayo umeyafanya, ambayo amini majukumu yako ambayo umeyapanga kuyatekeleza, utayatekeleza kwa wakati, utayamaliza yote, na mwisho wa siku hutaahirisha ahirisha. Kwa leo naomba tuishie hapa. Tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Endelea kuzifuatilia video zetu mbalimbali vinavyotolewa katika chaneli hii. Lakini pia ukipenda kupata elimu fulani fulani kuhusiana na masuala hayo ya rasilimali watu, masuala ya uongozi, masuala ya utawala, mazingira mahala pa kazi, basi usisite kuwasiliana nami.